Hey, yo, what's up? Ni aje Rick Media, you already know what it is. E-training ndio kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Tupo maeneo ya Tabata hapa kitambaa cheupe and it's all about Simco birthday. Kama unavyofahamu ni jamaa ambaye ni boyfriend wa EBITOKE. Nafikiri kwa Watanzania ambao watamfahamu, ambao wamfahamu watapata nafasi ya kumfahamu pia kupitia Rick Media. Oh, ni aje?
Shwari bro.
Bana mzuka. Kwa Watanzania ambao wakufahamu kwanza before yote, happy birthday.
Thanks man.
Haina noma. Watanzania ambao wakufahamu kwa haraka haraka kupitia Rick Media.
Naitwa Simco, ni msanii wa Bongo Flava. Yeah, lakini pia ni shemeji yao kwa dada yetu mzuri. Yeah.
Haina noma. Eh bana, nimeona umeperform ngoma yako mpya. Inaitwaje vile?
Inaitwa Mwanana. Yeah.
Okay, imefanyikia wapi?
Mwanana imefanyikia studios zinaitwa Nick D, ambazo zinasimamiwa na producer anaitwa Slim Young. Ni producer ambaye anakuja vizuri, ni producer mzuri, ameproduce muziki vizuri. Yeah.
Ni maamuzi gani ambayo yamekufanya wewe kuingia katika muziki? Ni platform uliyoipata baada ya kudate na EBITOKE au imetokea wapi hii?
Mimi before nilikuwa nafanya muziki muda mrefu tu. Hata EBITOKE alivyokuja kwangu kwenye maisha yangu haya ya mahusiano, alikuwa anajua kabisa kama nafanya muziki, na hata hii Mwanana pia ukijaribu kusikiliza maudhui yake ni kama wimbo ambao nimeandika kwa sababu yake yeye pia.
Okay, kuwa na EBITOKE kwenye mahusiano ina msaada wote wa kuweza kupush kazi yako ya kimuziki unadhani?
Inasaidia kwenye vingi, sio kimziki tu. Yeah, kwenye vingi sana vinasaidia.
Turudi nyuma kidogo. Tunafahamu umeingia kwenye mahusiano na EBITOKE kipindi ambacho alikuwa amefarakana na mpenzi wake wa zamani kwa namna moja ama nyingine. By the way, ulitumia ushawishi gani wa kuweza kumshawishi ili hali kwamba alikuwa ametoka kwenye maumivu fulani ya kufumania na vitu kama hivyo, au mlikuwa na uhusiano before?
Before mimi nilikuwa najuana na kaka yake anaitwa Kitenge. Okay, kwa hiyo baada ya kuwa rafiki na Kitenge, so Kitenge akanitambulisha kwa EBITOKE. Tukaanza urafiki na matatizo yalipokuja kutokea, mimi nikaona kama rafiki yake, kwa nini nisionyeshe umuhimu wangu sasa kwake? So nikajaribu kumtuliza, na ndio maana hata kwenye Mwanana nimwambia bebe tuliza ujana. Yeah. Kwa hiyo baada ya kumtuliza na mengine mengine akatokea, kwa sababu nilimchukua tukaenda kidogo kutuliza mind Zanzibar na nini. So hivyo.
Kwa maelezo yako ni kwamba hata ingoma pia umemwimbia, au sio?
Yeah, na ndio maana nimesema kabisa hii ngoma yani na maudhui mengi sana yana base kutoka kwake yeye, yeye ndo kasababisha mpaka nimechola hivi.
Turudi katika mahusiano yenu pia, unadhani nani ambaye anafaidika zaidi na uhusiano wenu?
Wote tunafaidika. Wote tunafaidika na tunaufurahia na tunauombea Mwenyezi Mungu yani aufikishe mbali, asiruhusu wenye chuki zao ambao wanatuombea vibaya. Ebi mwenyewe anasemaga hao akina J-Lo hao wanajiita sijui wauza wali au sio? Mchele sio wanauza. Wasione maneno maneno yao tushindwe. Sisi tupendena.
Kina nani?
Wanauza mchele hao.
Haina noma. Nipe vigezo vitatu vya kuniaminisha na kuaminisha Watanzania kwamba wewe ni mwanaume sahihi na bora zaidi kwa EBITOKE.
Na wao wenyewe wanaviona. Sina haja ya kuelezea sana kwa sababu wao wenyewe wanaona vitu gani ninavyofanya kwa mpenzi wangu na mapenzi yetu tumeweka wazi sana. Kwa hiyo kama kuna mtu bado hajajaribu hajapata imani na mimi, basi atembelee tu peji zangu za Instagram, ataona vitu gani nafanya pale, kwa sababu nikiviweka wazi vyote wengine wanaweza kanipitia denge mzee, afu mtoto bado mzuri yule nampenda na natamani sana nifike naye mbali, kwa hiyo sitaki kuibua mapema hivi.
All in all, wanakuchukulia kwamba wewe ni kibenten kwa EBITOKE. Wewe unachukuliaje au una react vipi unapokutana na comments kama hizo?
Mimi na react kwa vitendo tu. Yeah. Na react kwa vitendo.
Yeah?
Na react kwa vitendo mzee.
Vitendo.
Yeah.
Haina noma. Turudi hapo hapo. Ukiwa kama mpenzi au mtu wa karibu wa EBITOKE, unaweza kumzungumziaje EBITOKE kwa mtu ambaye mfahamu, sisi ambao tunamtazama kwa nje?
Ni msichana mzuri, anajituma kwenye kazi ambayo anaifanya. Akisema anafanya hiki basi anafanya hadi kitimie, akiachi njiani. Lakini pia akikwambia anakupenda, anakupenda kweli na anajua kujali. Yeah. Hivyo vinatosha kwa siku leo.
Haina noma. Wauza mchele wale walikuwa wanazungumzia kina nani? JUMA LOKOLE.
Wauza mchele Ebi anawatajaga sana. Mimi naweza nikafupisha tu akina J-Lo. Yeah.
Hatari sana.
Yeah man.
Haina noma. Tumalizie swali la mwisho bana. Wambea hawaoni kichefuchefu kwa bibie. Tatizo liko wapi mzee?
Kilichotokea ni kwamba yote yaliyotokea ambayo yametokea ni vitu ambavyo vilipangwa na Mwenyezi Mungu.
Ehe, amina.
Kwa hiyo watu watulie tu.
Wahesabu ile miezi tangia tulipowatajia mpaka leo imefika mingapi? Wasubirie.
Vile vipi baba, watu waone kichefuchefu bro?
Na ndio maana nikakwambia kilichotokea kimetokea, kwa hiyo watu waendelee kusubiria. Yeah, hayo mengine nafikiri tutafutane vizuri baadaye akifika hapa, kwa sababu ameniambia yuko njiani anakuja huko.
Hiyo ndo na majibu ya kichefuchefu bro.
Yeah, ndio na majibu kwa sababu yako mwilini mwake. Yeah.
Neno moja kwa wambea ambao unafuatilia sana, ambao unapenda sana kuchimbua chimbua, mtumie leo siku yako ya kuzaliwa basi mzaliwa nao mzee.
Bwana, kwanza niwaambie tu bwana, nyie timboni mnavyotimbua, lakini sisi hatuwezi kuachana. Tunapendana sana. Na pia niwaambie tu, nimemtolea wimbo unaitwa Mwanana. Nimeuandika kwa sababu yake na vingi nitafanya kwa sababu ya mpenzi wangu. Kwa hiyo kama mnaendelea kuchimbua chimbua makaburi kwamba mimi na yeye tuachane, mtachimbua sana ndugu zangu, hatuwezi kuachana.
Neno mwanangu, thanks for your time. Happy birthday one more time also.